A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Nasaha kwa Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tupo hapa kwa ajili ya kuelekezana na kukumbushana juu ya mambo mbalimbali ambayo yanazunguka katika maisha yetu na yale ambayo ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambamba na aliyosema Allah tabaraka wa taala na yanayotokea leo katika jamii zetu. Tunafanya mambo mbalimbali aidha kwa kujisahau au kwa kutokujua. Kwa tukaandaa kipindi hichi cha Nasaha kwa Waislamu ili kuweza kuzinduana, ifikie mahala watu wayaache yale maovu na wayaendee yale mema, hatimaye tupate radhi za Allah tabaraka wa taala. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutatambana aya ya 41 katika surati Rum baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allahu tabaraka wa taala dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Sadaqa Allahu alazim. Allah tabaraka wa taala anatuzungumzisha katika aya hii ya 41, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleze dhahara alfasadu fil barri wal bahri, kwamba umedhihiri uharibifu hivi sasa bara na baharini, bara nchi kavu na baharini. Lakini uharibifu huo bima kasabati aidi nas, kutokana na yale ambayo watu wanayafanya. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Allah tabaraka wa taala anawaonyesha watu baadhi ya majambo ambayo wenyewe wameyafanya, la'allahum yarji'un. Lengo sio kuwakomoa, lengo kuwakumbusha kwamba Allah yupo na wanaoyafanya Allah hayataki. Ikifikia hapo warudi kwa Allah tabaraka wa taala, wayafanye yale ambayo Allah yanamridhia. Mtukufu wa Islam, leo aya hii imedhihiri kweli. Sasa hivi machafu yamedhihiri bara, machafu yamedhihiri baharini, machafu yamedhihiri kila mahala. Sasa kutokana na machafu haya, Allah anatuonyesha baadhi ya mambo: ukame, hali ngumu za maisha. Haya yote yanatokana na haya ambayo sisi wenyewe tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Na Allah kutuonyesha haya sio kwamba anataka kutukomoa, hapana. Allah anatukumbusha kwamba yupo na anayoyafanya tunayoyafanya yeye hayamridhishi. Kwa hiyo anataka tukumbuke na turudi kwake, tuyaache yale machafu, tuyafanye yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, maneno haya Allah tabaraka wa taala Mtume akayafasiri katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, alipokea kutoka kwa Mtume Muhammad juu yake rehema na amani, anasema siku moja Mtume alikaa na Muhajirina akawaita, ya mashara almuhajirin, enyi muhajirina, khamsi khiswali inibtuliyatuhunna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Enyi muhajirina, kuna mambo matano mtakuja kujaribiwa nayo, ajilinda kwa Mwenyezi Mungu msije mkakutana nayo mambo hayo. Mambo gani hayo matano? Twendeni sambamba, tutakuja kuyajua. Jambo la kwanza, Mtume aliwaambia muhajirin na kuwaambia muhajirina ndio kutueleza sisi. Aliwaambia lam tadhhar alfahishatu fi qaumi qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Mtume anawaambia muhajirina, lam tadhhar alfahishatu fi qaumi qattu, hautodhihiri uchafu kwa watu, hatta yu'linu biha, ikafikia mahala uchafu ule au machafu yale wakawa wanayafanyia matangazo watu, yani wanafanya machafu lakini wakawa watosheki katika kufanya machafu, Ikafikia mahala machafu yale wanayafanyia matangazo. Kwa mfano kubeti, watu wakawa watosheke na kubeti tu, wakawa wanaweka mabango kwamba tubeti, tia shilingi 1000 utashinda milioni, yu'linu biha, wanafanyia matangazo yale machafu. Zina, ikawa watosheki tu kuzini, watu wakawa wanafanya matangazo. Watu wa Lutu walikuwa wanaendeana wanaume kwa wanaume, na wanatosheka kimapenzi. Watu wa leo wakaweka haki kabisa kwamba mwanamume amuoe mwanamume mwenzie, wakaweka matangazo. Sasa ikifikia hapo, sio kufanya tu, yani unafanya alafu imefikia mahala yale machafu unayafanyia matangazo. Mtume anasema illa fashafihi mutaun, yatakuja magonjwa, Allah ataleta magonjwa ya mlipuko, wal aujau, lakini pia zitakuja njaa, allati lam takum madat fi aslafihim alladhina madaw, magonjwa ambayo na njaa ambazo hazikuwepo katika nyakati zilizopita, katika nyumati zilizopita. Leo tunaona machafu yanafanyika, lakini pia haitoshi kufanyika, watu wakafanya matangazo juu ya machafu hayo. Kweli njaa zipo, magonjwa yapo, kila mmoja shahidi. Yanatokea magonjwa ya mlipuko, tena yanaanzia kwa madaktari bingwa, wanashindwa kujua dawa, yanaenea, yanafika mpaka kwetu, watu wanaumiza kichwa. Kumbe Mtume alishasema siku nyingi kwamba haya mambo yatakuja kutokea, na yanatokea haya yana sababu zake, na moja ya sababu zake ni watu kufanya machafu. Ikawa watosheke na kufanya machafu, wakawa wanafanya matangazo juu ya machafu ambayo wanayafanya, kana kwamba ile ni haki kufanya machafu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbusha tena Muhajirin jambo la pili, akawaambia walam yankusul miqyala wal mizan, ikifikia zama watu wakapunguza vipimo na mizani, illa ukhidha bisinina wa shiddatil mauunat, isipokuwa utawachukua ukame na ugumu wa maisha, wa jauri sultana alaihim, na viongozi wa majeuri ndio watakuwa watawala wao. Hili nalo limeshadhihiri. Watu sasa hivi vipimo wanapunguza, yani mtu akienda kununua yeye atautengeneza mzani wake ili anufaike yeye, na akienda kuuza pia atautengeneza mzani wake ili anufaike yeye. Kwa mfano, akienda kununua mzani utasoma nusu na kilo moja itasoma nusu na robo, tayari kanufaika. Akienda kuuza vile vile nusu na robo itasoma kilo moja, tayari kanufaika. La pili, mtu atakwenda kununua labda vipimo gunia moja la korosho la kilo 100, atatangaza hizi kilo 80, lakini akiuza yeye gunia la kilo 80 anasema nishapima hilo ni kilo 100, ili mradi tu afanye ubadhirifu katika mizani. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifikia zama hizo, walam yankusul mikyala wal mizana, ikifikia zama watu wanapunguza vipimo na mizani, illa ukhidha bisinina wa shiddatil mauunat, utawachukua ukame na ugumu wa maisha, wajauri sultani alaihim, na viongozi majeuri watakuwa ndio watawala wao. Jambo pia nalo limeshadhihiri, halina kikwazo, halina kificho. Lakini kumbe haya yanatokea kulingana na haya ambayo tunayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Wapenzi watazamaji, mambo haya tunayoyazungumza, kila mmoja atathmini mwenyewe katika akili yake, alafu ajijibu mwenyewe, ni kweli yapo, yalipita au yanakuja. Mimi kwa uono wangu mdogo naona ni tuko nayo hivi sasa. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumzisha Muhajirin na kuwazungumzisha Muhajirin na kutuambia sisi, anasema walam yamnau zakata amwalihim, hawatozuia zaka za mali zao, illa munaa matara minas samaa, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atazuia mvua kutoka mbinguni. Walaula albahaim, na lau kama kusingali kuwa na wanyama, lam yumtar, huenda mvua zisingenyesha kabisa. Leo tunaona matajiri wengi, lakini wanaotoa zaka ni wachache au hakuna kabisa. Watu wanazuia zaka za mali zao, alafu tunakuja tunalalamika ukame, mvua hakuna, zikinyesha mvua sio za manufaa. Kumbe mvua zinazonyesha huenda zikawa sio zetu, kwa sababu hatuwajibiki katika kutoa yale ambayo Allah ametuwajibisha kutoa, na hayo ni zaka. Na Mtume kashatuambia walam yamnau zakata amwalihim, ikifikia zama watu wakazuia zaka za mali zao, illa muna matara minas samaa, Allah atajibu kwa kuzuia mvua kutoka mbinguni. Walaula albahaim lam yumtar, na lau kama kusingeli kuwa na wanyama huenda mvua zisingenyesha kabisa. Huenda mvua zinazonyesha sio zetu, za wanyama kama mbuzi, ng'ombe na wanyama wengine.
Kwa sababu watu wamezuia kutoa zaka za mali. Na unapotajwa neno zaka, sio kwamba ni kitu kikubwa sana zaka. Mwenye uwezo wa kumiliki kuweza kununua gramu 83 za dhahabu, huyo anawajibika kutoa zaka. Gramu 83 za dhahabu kwa bei iliyopo kwa muda huo. Kwa mfano kwa sasa hivi tunavyoongea, gramu moja ya dhahabu huenda ikawa inacheza katika shilingi 30,000 mpaka 37. Gramu 83 za dhahabu maana yake huyu mtu akiweza kumiliki 2,700,000 mpaka milioni 3 anawajibika kutoa zaka. Na zaka sio kitu kikubwa sana. Zaka kama hiyo 2,700,000 maana yake utaigawa mafungu 40, alafu mafungu 39 yako, fungu moja ndio utaenda kutoa zaka. Wastani kama shilingi 61,000 au 62,000. Hiyo zaka ya mali. Lakini pia kuna zaka ya mifugo nayo na viwango vyake. Kuna zaka ya mazao, umevuna mazao nayo na viwango vyake. Lakini hiyo malasafi, kwa masikitiko makubwa, zaka hizi zote watu hawatoi. Na mtu ukizungumzia zaka anajiona kwamba yeye hayupo katika wanaowajibika kutoa zaka. Sio hivyo ndugu zangu, sio hivyo. Zaka ni kitu kidogo sana, na sisi sote wengi wetu tuna wajibu wa kutoa zaka. Kama ukuwajibika kutoa zaka ya mali, basi unawajibika kutoa zaka ya kilimo. Kama wewe sio mkulima, mfugaji, pia unawajibika kutoa zaka ya mifugo. Lakini sote sisi haya yote hayatekelezwi, watu kwa kufanya ujeuri au kwa kujiona wao hawahusiki. Hasa majibu yake Allah tabaraka wa taala anatunyimia mvua kutoka mbinguni. Ndugu zangu, tubadilike, tubadilike, tu tunawajibika kutoa zaka hizi ili tupate manufaa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwani Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, katika sura Ar-Ra'd. Allah habadilishi chochote kwa watu mpaka watu wenyewe wabadilishe yale yaliyokuwa katika nafsi zao. Kwa hiyo ukibadilika zaka hutaki kutoa, Allah naye anakubadilishia nidhamu hapo hapo. La yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi chochote kwa watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, wenyewe katika nafsi zao. Sasa Allah naye anawabadilishia nidhamu. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza walam yanqusu ahada Allahi wa ahada rasulihi, hawatovunja watu ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake, illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawaletea adui asiokuwa wao. Kazi ya adui huyo, fa akhadhu ba'dha ma fi aidihim, atakuja kuchukua baadhi ya vile walivyomiliki katika mikono yao. Ikifikia zama za watu wamevunja ahadi ya Allah, wakavunja ahadi ya mtume, basi Allah tabaraka wa taala atawaletea adui asiokuwa wao. Ni adui gani huyo? Unaweza ukapata mafuriko, upepo mkali, kimbunga, unaweza kuona moto, majumba yanaungua moto, ili mradi atakuja adui asiokuwa wao. Kazi ya adui huyo kuja kuchukua baadhi ma fi aidihim, baadhi ya wale ambao wamemiliki katika mikono yao. Lakini chanzo nini? Watu walivunja ahadi ya Allah, wakavunja ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahadi gani hizo? Ahadi za Allah ziko nyingi, lakini Allah anatukumbusha katika sura ya 36, baada ya billahi minash shaitani rajim, alam ahada ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan, hivi amkuchukua ahadi wana wa Adam, kwa idini wana Adam kwamba msimwabudu shaitani, innahum lakum aduwwun mubin, eka shaitani kwenu nyinyi adui aliyokuwa wazi, wa anibuduni hadha siratun mustaqim, yani abuduni mimi ili nikuonyesheni njia iliyokuwa sawa sawa. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran falam takunu taqilun, huyu shaitani amepoteza makundi kwa makundi, hivi hamna mazingatio? Watu wakavunja ahadi hiyo. Sasa hivi shaitani anaabudiwa waziwazi, watu wanaabudu Freemason, watu wanaabudu kinyankela, watu wanaabudu vibanda. Alam ahada ilaikum ya bani adama alla taabudu shaitan, lakini watu wamesahau aya hizo. Kwa hiyo ikifikia zama watu wakaivunja ahadi ya Allah ya kumwabudu yeye, wakaacha wakawa wanaabudu wanaovijua wao, wa ahada rasulihi, wakavunja na ahadi ya mtume. Mtume kachukua ahadi, mwenye kuhifadhi vitu viwili na yeye atamuombea kwenda peponi, mwenye kuhifadhi ulimi na utupu. Leo ameivunja watu ahadi hiyo. Ukiona watu wawili watatu wamekaa pembeni, basi mazungumzo yao hayanogi isipokuwa asemwe mtu. Watu wamevunja ahadi ya kuhifadhi ulimi, watu wamevunja ahadi ya utupu, ndio hausemeki tena. Kila mmoja hivi sasa ajioni mwamba, ajioni rijali, isipokuwa atumie vibaya utupu wake. Kila mtu anajiona yeye mwamba kama akitumia vibaya utupu wake, zinaa na mengineyo. Huku ni kuvunja ahadi ya Allah na kuvunja ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikifikia zama watu wamevunja ahadi ya Allah, wakavunja ahadi ya Mtume, basi Allah atawaletea adui asiokuwa wao. Kazi ya adui huyo Kuja kuchukua, kunyang'anya yale ambayo wanamiliki katika mikono yao. Wapenzi watazamaji, jambo la tano na la mwisho ambalo Mtume aliwahusia Muhajirin, asema waman lam tahkim a'immatuhum bikitabillah, wakiacha kuhukumiana viongozi wao kufuata kitabu cha Allah, watahayaru mimma anzala Allahu ilaihi, na wakachagua mimma anzala Allah, wakachagua katika yale ambayo ameteremsha Mungu, kwamba hukumu hii tunaenda nayo, hukumu hii hatuitaki. Illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah atajalia ubaya wao utakuwa wao kwa wao, huyu amtaki huyu, huyu amtaki huyu, huyu amtaki huyu. Anayevaa kanzu fupi anamwambia wale kanzu ndefu sio, anayevaa kanzu ndefu anamwambia aliyevaa kanzu fupi sio, mwenye ndevu amtaki asiokuwa na ndevu. Sisi sote ni wamoja, tunatofautiana katika sunna tu. Sasa haya yanakuja kwa sababu gani? Tumeacha kuhukumiana kwa kufata kitabu cha Allah na tukachagua baadhi ya mambo, tukasema hili tunaenda nalo, hili hatuendi nalo. Allah anajalia ubaya wetu sisi kwa sisi, tunakatana wenyewe kwa wenyewe bila sababu ya msingi. Sisi sote ni wamoja. Maimamu hawa walitofautiana katika vitu vya sunna vidogo vidogo, lakini wote ni wamoja. Sasa wewe umtaki mwenzio, eti anamkimbia Muislamu mwenzie, hataki kuzungumza naye, hataki kusema naye, alafu unaenda kumwona anapanga mipango na sio kwa Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya yote yanatokana na nini? Tumeacha kuhukumiana kwa kufuata kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wapenzi watazamaji wa Mwanahabari Media, msikose kutufuatilia chaneli yetu hii ya Mwanahabari Media katika kipindi chetu hichi cha Nasaha kwa Waislamu, kipindi ambacho makusudio ni kukumbushana na kuelimishana katika yale machache tunayoyajua, yani tuone tunafika pamoja katika kipindi chetu hichi cha Nasaha kwa Waislamu katika chaneli yetu ya Mwanahabari Media. Mawasiliano, maoni, nasaha, basi msikose kutupigia katika nambari zetu ambazo ni 0788 22 38 32. Ndugu zangu, haya tuliyozungumza ni majambo ambayo yanatokea, ni majambo ambayo tunayo, ni majambo ambayo tunaishi nayo, lakini kumbe chanzo ni sisi wenyewe. Tukitaka kurekebisha haya, basi kwanza tuanze kujirekebisha sisi wenyewe. Tukijirekebisha sisi wenyewe, haya yote yataondoka na maisha yatakuwa mazuri na kila kitu tutafurahia, na hatimaye tutakutana peponi biidhnillahi tabaraka wa taala kwa huruma yake. Tuombe Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.